Sisi wenyewe tungetamani kucheza kwa ile kiwango ambalo Simba wako na ni very nice, eh? Very sweet kucheza katika international standards. Nisha test kucheza continental, nisha test kucheza Africa Cup of Nations. So mimi kuja kwangu katika Coastal Union, ningependa Coastal Union icheze nafasi ambalo Simba liko wakati huu ambao ni quarter finals. So nafikiria wakati huu kitu muhimu zaidi ni kulingana na matayarisho yetu na preparation yetu kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunacheza nyumbani, tujaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza kabiliana na timu ambalo liko na good international experience. Na sisi wenyewe tungependa kucheza katika international experience. So hii ndio ile confidence ambalo tutakuleta kwa mechi ya kesho. Nazungumzia haya kwa kuwa ukiangalia timu kama Simba kwa mchezo zao ama kwa muundo ambao Simba wanacheza, wanataka kwa lugha ya Kimombo tunasema ni timu ambayo ina impose game yake kwako, ama ni timu ambayo ina kwa Kiswahili mnasema kushinikiza mpinzani wake. Sasa sisi kama Coastal Union ambao tunajiita Wagosi Okaya, mbinu gani ambazo tutakuwa nazo kesho na tunacheza nyumbani tuweze kukabiliana na haya?
Coach, kwa kutambua ubora wa Simba Sports Club, kwa hicho ambacho umekizungumza hapo, bila shaka unaandaa vyema wachezaji wako. Unaingia katika kuandaa vipi kwa mchezo huu? Kipi ambacho unawasisitiza wachezaji wako kuhakikisha kwamba wakienda kucheza na Simba wanakwenda kufanya vizuri?
Yeah, of course lazima uangalie kitu ya maana kuwa wachezaji wa Simba wako na ile ukamilivu na utulivu katika uwanja, so hawana ile kitu inaitwa panic kwa sababu wame meet all the conditions za football. Ukiwatazama kwa mechi ambayo wametoka juzi ambayo ilikuwa ni Tanzania Prison, of course wali lose. However, ukiangalia muundo wa mchezo ni ule ule, so hiyo inasemwa wako na ile mental strength, wako na ile ability, wako na ile uvumilivu, wako na ile utulivu katika mechi. Na of course pia wachezaji wangu nataka kuwapea kongole kwa sababu wana continue ku develop the same mental attributes katika mechi, wanazidi kuwa na utulivu, wanazidi kuwa na ukakamavu. So kitu ya maana ambalo naliomba mechi ya kesho, mechi kama hili, kuna ile ambalo linasema mchezaji anakuwa na ile composure na anakuwa na individual brilliance katika mechi, kwa sababu kitu ya maana zaidi kwa mechi ya kesho ni of course wachezaji wa Simba na wachezaji wangu wako na equal platform katika mechi kesho. So vile jinsi ambavyo nimezungumza, wachezaji ama timu la Simba inataka kushinikiza mpinzani wake. Kwa hivyo itakuwa ni mchezaji wangu katika hiyo nafasi na mchezaji wa Simba katika ile nafasi. So mbinu zipi ambalo tutaweza kuwa nazo ndio tuweze ku overcome hizo situation. Tukifaulu kuorganize hiyo situation, inamaanisha mechi liko katikati. Sasa hayo ndo zile steps ambazo tunajaribu kuangalia kama Coastal Union, ila mbinu ambazo tutazi employ katika mechi ya kesho utayatazama katika mechi pale. Nafikiri itakuwa mechi nzuri zaidi.
Coach, kutokana na matokeo ya mchezo uliopita ambao mlicheza na Azam na mkatoka sare ya 1-1, pengine hii inawapa confidence au inawapa pressure nyinyi kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Ya, na kitu ya maana ni tumesafiri, tulikuwa away kwa mechi yetu na Azam. Tulikuwa tumesafiri kilomita nyingi zaidi. Tunashukuru Tanzania ni nchi kubwa na ni nzuri zaidi. So katika muundo wetu na Azam tunafikiria tulikuwa na good chance ya ku win ile mechi kwa sababu ukiangalia wakati ule tuliweza ku make sure that tuna control mechi vizuri na tukatangulia kwa bao, ili hali sikuwa na happy sana in terms of jinsi ambavyo wakati ambapo wachezaji wangu wawili walikuwa pale nje ya kiwanja, tuka concede bao kama tuko wachezaji 9 katika uwanja. However, siwezi kasema mechi ya Azam inatupea confidence kwa mechi ya Simba. No, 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 no. Tusijidanganya.